Bila shaka au jambo na ubuheri wa afya njema. Ni wasaa mwingine wa chakula cha ubongo toka hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya chakula cha ubongo. Bana, nikwambie tu leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu uweze kufahamu tiba ya kikohozi sugu bila kumeza dawa. Naam, karibu uweze kufahamu tiba ya kikohozi sugu bila kumeza dawa. Kama wasumbuliwa na kikohozi ambacho ni sugu, nikwambie karibu hapa uweze kupata tiba bila kumeza dawa. Ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa, usisahau kulike, kucomment, pia kusubscribe, lakini pia share na ndugu jamaa rafiki, na wenyewe pia waweze kupatapata, waweze kuambuambua mengi kupitia hapa chakula cha ubongo. Usisahau pia kubonyeza kengele ili kila ambapo twaweka chakula cha ubongo kipya uweze kuwa wa kwanza kukipata. Mimi ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala wa Sawa Chakula cha Ubongo, tukaangazia hapa tiba ya kikohozi sugu bila kumeza dawa. Kwa ujumla, kikohozi ni hali ambayo inakumba mtu mara kwa mara. Watu wa umri wote hupata kikohozi kutokana na sababu mbalimbali. Badala ya kutumia dawa za dukani za kikohozi, unaweza kujaribu moja ya tiba za asili ili kujitibu kikohozi sugu. Tiba hizi ni salama na ni tiba zenye ufanisi mkubwa sana. Naam, tiba hizi ambazo nakupa hapa leo, tiba za kikohozi sugu, ni salama na zenye ufanisi mkubwa mno. Tiba za nyumbani kwa kikohozi hazisababishi athari yoyote ile. Naam, tiba ambazo watumia nyumbani kwa kikohozi, tiba za asili, hazisababishi athari yoyote ile, isipokuwa kama una aleji kwa kiungo fulani, ndipo unapaswa kutumia kwa uangalifu. Tiba ya kwanza kikohozi sugu ni asali na tangawizi. Naam, ni asali na tangawizi. Asali ni kinga dhidi ya sumu kwenye mwili. Pia inaleta matokeo kwenye kupambana na maambukizi ya bakteria. Asali ina matokeo mazuri kwenye kutuliza koo na hutoa nafuu ya haraka kutokana na kikohozi kikavu. Tangawizi pia inasaidia kupambana na bakteria wabaya. Pia tangawizi hujenga kinga yako dhidi ya mzio, yaani allergy ya kawaida. Tangawizi inakuwa ni tiba yenye nguvu mno, tiba ya nyumbani kwa kikohozi unapochanganya na asali. Ni vipi sasa unaweza kutumia tangawizi na asali ikawa ni tiba ya kikohozi? Matumizi yake fanya kama ifuatavyo. Chukua kipande kidogo cha tangawizi, osha, kisha twanga au saga kwenye blender. Chukua sufuria, weka maji kidogo na tangawizi iliyosagwa, chemsha dakika 5. Baada ya hapo ipua na weka asali kwenye chai yako na unywe mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Usile au kunywa kitu chochote mara baada ya kunywa mchanganyiko huu. Subiri mpaka nusu saa ipite. Hiyo ni namna ya kutumia asali na tangawizi. Tiba ya pili ya kikohozi sugu ni limao. Naam, limao hutibu kikohozi sugu. Limao lina kiasi kikubwa cha vitamini C ambayo inaimarisha mfumo wako wa kinga na husaidia kulinda dhidi ya aina mbalimbali za maambukizi. Limao na asali ni tiba yenye ufanisi, ni tiba ambayo unaitumia nyumbani kwa kikohozi sugu. Pia mchanganyiko huu unasaidia usingizi mzuri baada ya kunywa kabla ya kulala. Cha kufanya, chukua kijiko kimoja cha juisi ya limao, ongeza kijiko kimoja cha asali na nusu kikombe cha maji ya vuguvugu. Kunywa taratibu, hii itapunguza makali ya kikohozi. Naam, chukua juisi ya limao kijiko kimoja. Naam, juisi ya limao kijiko kimoja. Weka pia na asali kijiko kimoja. Alafu chukua maji ya vuguvugu nusu kikombe, changanya kwa pamoja. Asali kijiko kimoja, limao Kijiko kimoja maji ya vuguvugu, changanya, alafu kunywa mdogo mdogo, kikohozi kitakwenda kupotea. Hii ni tiba nzuri ya kikohozi sugu. Tiba nyingine ya tatu ya kikohozi sugu ni manjano, wazungu wakiita turmeric. Manjano ni dawa ya asili ya kuua vijidudu na bakteria. Mara nyingi hutumiwa zaidi na wadada kusafisha uso na kuongeza urembo. Manjano inasaidia kutuliza koo na kutoa nafuu ya kikohozi. Chukua robo kijiko cha chai ya unga wa manjano, ongeza kijiko kimoja cha asali. Kula mara mbili kwa siku, dakika 30 baada ya mlo. Hii itakusaidia kupunguza kikohozi. Tiba hii inaweza kuendelezwa kwa muda mrefu kutibu kikohozi sugu. Yaani hii waweza kuitumia kwa muda mrefu zaidi kutibu kikohozi sugu. Tiba ya nne ya kikohozi sugu ni maziwa na manjano. Tiba ya nne ni maziwa na manjano. Cha kufanya, chukua glasi moja ya maziwa ya uvuguvugu, ongeza robo kijiko cha chai ya unga wa manjano na kunywa taratibu ili kupunguza kikohozi. Maziwa husaidia kutoa nishati na nguvu ambazo mara nyingi hupungua baada ya kikohozi cha mara kwa mara. Tumia mchanganyiko huu wakati wa kulala ili kupata usingizi mzuri. Hii ni muhimu hasa wakati wa baridi. Manjano daima inapaswa kutumiwa kwa kiasi kidogo. Naam, kumbuka manjano siku zote inapaswa itumiwe kidogo. Naam, kupitia hapa nimekujuza tiba nne za kikohozi sugu. Bila shaka umepata mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo hii leo. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa rafiki, na wenyewe pia waweze kupata tiba ya kikohozi sugu. Kumbuka ni maziwa na manjano, lakini pia manjano yenyewe husaidia kutibu, na mbili, limao pia husaidia kutibu kikohozi sugu, lakini kingine ni asali na tangawizi. Unaweza kurudia pia kusikiliza ili uweze kunielewa vizuri kabisa nini hasa nimemaanisha. Kumbuka hii ni tiba nzuri mno ya kikohozi sugu. Asante kwa time yako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Shukran.